Tumsifu Yesu Kristo. Hamjambo nyote ndugu zanguni, na heri za maadhimisho yanayoendelea. Asante. Wapendwa ndugu zangu, tupo ndani ya adhimisho la shukrani kwa Baba wa milele kwa zawadi bora ya mwanae tuliyempewa, akazaliwa kati yetu kama sisi, akazaliwa na Bikira Maria mama safi kabisa, apate kuwa ndiye ukombozi wetu, huyu mwana wa Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, pamoja na malaika, pamoja na wachungaji, tunaimba pangoni Gloria in excelsis Deo, utukufu uende kwa Mungu juu kabisa kabisa mbinguni, na duniani kuwe na nini kwa watu. Ndizo sherehe tunazoendelea nazo leo hadi leo, na tutaendelea bado. Wapendwa, Kristo ndiye kichwa cha taifa la Mungu, yaani kanisa. Kristo leo anatujalia zawadi ya wahudumu wa makuu ya Mungu. Hawa mashemasi watahudumia kama watu wa Mungu. Mashemasi wetu hawa watapewa jukumu la kuwa walimu wa imani. Wataongoza sala, na hivi hawa ambao wameteuliwa miongoni mwa wafuasi wa Kristo hapo katika jumuiya ya kwanza tulivyosikia, wanaendeleza ile huduma, waweze kuhudumia katika mahitaji ya kawaida. Hao ni watu ambao walishuhudiwa kuwa watu wema, waliojawa Roho Mtakatifu na hekima, watu wenye imani. Hawa vijana wetu watatu leo hii wanatunukiwa, wanapewa kama zawadi bora sakramenti hii ya huduma takatifu katika ngazi ya ushemasi, kama ilivyokuwa kwa kina Stefano na wenzake. Kwao hii ni hatua askofu na mapadre wake.
katika huduma ya neno na kuwagawia watu mwili na damu ya Bwana katika kanisa. Zaidi ya hayo, mashemasi wetu watapewa jukumu la kuwa walimu wa imani, wajumbe wa Yesu Kristo. Tungesema ni kama vile Yohane Mbatizaji alivyomtayarishia Bwana njia, nao pia wana kazi hiyo ya kuandaa watu waweze kupokea neema ya wokovu na huruma na msamaha wa Baba. Wao katika daraja hilo wataongoza sala na vitabu vile ambavyo vina ujalifu wa sala za kanisa wamekwisha kuvipewa, wanavyo. Kwa hiyo wataongoza sala, watabatiza, watasimamia na kubariki ndoa, pamoja na sheria iliyopo kwamba basi tukumbusheni kuwatafutieni hati hizo ambazo mbele ya sheria hata kiserikali mnakuwa nyinyi ni mawakili wa serikali na wa kanisa. Kwa hivyo mtasimamia na kubariki ndoa, mtapeleka komunyo pamba kwa wale ambao hali zao si nzuri, wapo kwenye hatua ya kuhama kutoka hapa kwenda kwa Baba mbinguni, mtawapelekea komunyo pamba, na pia mtaweza kuongoza ibada ya mazishi. Wapendwa, tulivyoelekezwa, ibada hii tuifuate kwa utulivu na uaminifu na usikivu, ili tupate kuelewa jinsi Mungu anavyotenda kazi katika taifa lake. Sote tuliokusanyika hapa na wengine ambao wameshindwa lakini wana nia njema, tuwaombee vijana wetu hawa wapate kuwa wacha Mungu, wawe na moyo wa huruma na upendo, wawe wanyenyekevu na wapole na wasafi, wawe ni chombo safi mikononi mwa Kristo kwa ajili ya utakaso wao. Iweni na usafi huo, mkitunza useja wenu, mpate kutumikia kwa Mungu, kwa kanisa na kwa watu na moyo usiogawanyika. Wapendwa, ninyi wana watatu, kesheni daima katika sala. Watu wanapowatafuta wawakute, sio mahali pengine, labda kwenye vikonyi vya ugimbi. Wawakute mko mbele ya Ekaristi, chini ya msalaba, mkisali, mkikesha.
Iweni watu ambao mna bidii ya kujaliza muda wenu katika matendo mema, kusudi kwa kuwa hivyo hatimaye muweze kufikia kwenye ukuhani wa Kristo aliye mjumbe mteule wa Baba wa milele. Kwa lengo hilo basi, ibada yetu inaendelea na tusali kwa pamoja, ili kama tulivyoomba katika Veni Creator, uje Roho Muumbaji, kweli Roho huyo ashuke juu yetu sisi sote tukiwa ndani ya mwaka wa 125. Mnavyoona limshumaa hili linaungua hapa, linatukumbusha kwamba tuna kazi moja tu ndani ya kanisa, na sisi jimboni mwetu tuweze kuwa wajumbe wa Yesu Kristo aliye mwanga wa mataifa. Tumsifu Yesu Kristo.